Kaka.
Wewe nini? Mbona hivi?
Kangu, wewe ni mzima?
Leticia, nini? Kuna tatizo? Hebu niambie basi.
Kaka, leo usiondoke hapa nyumbani, maana nimeota umetokea na mzimu, alafu wewe mzimu akakuua.
Mzimu kaniua? Mdogo wangu, ndio hivyo. Ah, hiyo ndoto tu bwana. Sawa.
Hapana kaka, nilikuwa navalia hii mavazi. Hii sio ndoto ya kawaida.
Ah, mdogo wangu, shusha pressure. Ndio kufanya wewe hivi? Hapana bwana. Hebu tuende nyumbani, sawa? Twende nyumbani mdogo wangu.
Ndio hivyo Ornella, mimi namshakia sana Hanifa.
Sandra, acha hiyo mawazo. Mbona Hanifa ni mtu mzuri sana.
Ornella, mimi namshakia sana Hanifa. Maana naogopa atanisaliti.
Sandra, Hanifa hawezi kufanya hivyo. Mbona ni rafiki yetu sana.
Ornella, huyu ni mwanadamu. Ila mimi simwamini kabisa. Lakini nina mpango ambao nataka kufanya kwa ajili yake.
Mpango? Mpango gani, Sandra?
Ornella, mpango wangu mimi nataka kumuoa Hanifa. Maana naogopa asije akatoa hisia.
Sandra, ndio umefikia huku? Ah, usimfanyie mwenzako hivyo.
Ornella, mimi siwezi nikabadili mpango wangu. Maana Hanifa ni mjanja sana.
Sandra, hebu kuwa na huruma. Tumehusika wote kwa mauaji ya Ana. Kwa nini muue Hanifa?
Ornella, haijalishi. Mimi nitamuoa Hanifa.
Sandra, Hanifa naye afe? Basi poa, niwe sasa na mimi. Maana sisi sote ni wahusika.
Sikia nikwambie, mimi siwezi kukuua. Maana wewe ni rafiki yangu sana. Ila Hanifa nimemfisia.
Sawa, mimi ni rafiki yako. Hanifa naye ni rafiki yetu. Sasa kwa nini umuue?
Sawa, yaishi. Ila funga domo lako. Hata mtu mmoja asisikie haya maneno. Umenisikia?
Wala usijali. Waga mimi sio mbea. Ila badili plani.
Sawa, nimekuelewa.
Shauri yako.
Leticia rafiki yangu, unajua kuna ndoto ambayo siku hizi naziota. Ndoto zinatisha sana.
Oya chato Esther, mimi siku hizi naota ndoto mbaya sana kwa wanakijiji.
Na wewe unaota ndoto mbaya kwa wanakijiji?
Sababu kubwa ya haya yote ni kutokana na majanga ambayo yanakuja hapa kijijini.
Sikia nikwambie Leticia, sio majanga tu. Hadi watu wote hapa kijijini utajua mambo yote.
Muda bado Leticia,
Na hivi nakwenda kumuona mwenyekiti, maana nimesikia ananitafuta sana.
Sawa rafiki yangu Esther, na mimi nakwenda kumuona Sandra, maana nina habari yake.
Basi poa, tuongozane basi wote.
Sawa, tuondoke basi.
Haha. Nimesikia yote mwenyekiti.
Ndo hivyo mganga, sasa nataka maelekezo.
Ndio mganga, tunahitaji maelekezo kutoka kwako.
Mwenyekiti, mambo ni mazito kabisa.
Ni mazito kivipi mganga?
Mwenyekiti, kuna mtu anakuja juu ya kisasi chake hapa kijijini.
Kuna mtu anakuja juu ya kisasi chake? Huyo mtu ndo nani mganga?
Sikia Musa, ndio maana mwanzo nimesema mambo ni mazito sana.
Kisasi kivipi mganga? Hebu acha utani.
Sio utani mwenyekiti, na huyu mtu mwenye nguvu kuliko.
Mganga, mbona unatutisha sana? Na huyu mtu ni nani?
Sikia, maelekezo yote nitakwambia kesho. Kuta rafiki zako wawili nitawaambia yote.
Mganga, mbona umenichanganya? Kuna nini?
Utanielewa mwenyekiti, ila mambo yamekuja mazito sana. Waheri, naondoka.
Musa, haya ndio nini sasa?
Mwenyekiti, wala usiwe na wasiwasi. Mimi kesho nitakwenda kumuona mganga, atanipa maelekezo yote, wala usijali.
Sawa Musa, mapema sana, maana mimi naogopa sana.
Sawa mwenyekiti, wala usijali. Zigwaha Asante sana.
Zigwehe.
Hivi nakwenda kuona wenzangu niwaambie. Asante.
Kalebo, nimekuja naombea. Umenifika hapa.
Mama umbea. Umbea gani huo?
Mama.
Haya.
Kalebo, hapa nyumbani upo na nani?
Nipo tu mwenyewe. Wewe sema tu sijali.
Sawa. Kalebo, Sandra ana mpango wa kumuua Hanifa.
Ornella, ndio maana nakwambia mimi ni namba moja kwenye kijiji kwa umbea. Hiyo maneno nimejua kabla yako.
We, usiniambie. Ina maana umeshajua huu umbea?
Tayari nimeshajua shoga yangu. Ila Sandra anataka kufanya vibaya kwa rafiki yake.
Mimi nimeshamwambia sifanye hivyo, ila sijui kama atanisikiliza.
Kwanza wanafia nini ili Sandra afike huko kumua Hanifa?
Kalebo, wala hakuna tatizo. Si unajua sisi mabinti tunaoneana wivu.
Basi poa, ila hiyo sio vizuri kumfitinia rafiki yake.
Basi poa, nimekuletea ombea, kumbe baba wa ombea ameshaufahamu. Makubwa.
Sio baba ombea tu, ila ni shoga ombea. Upo. Hey, hey.
Ongela sana baba wa ombea. Mimi naondoka. Nikipata ombea mwingine nitakuletea.
Kama kawaida yangu, ila nausubiri sana shoga yangu. Au sio?
Ndo vitu vyako.
Nafahamu.
Kwa hiyo. Tunaona baadaye.
Okay. Dunia bwana. Umbea.
Kisasi changu, kisasi changu, kisasi changu, kisasi changu. Nakuja juu ya kisasi changu, wale wote ambao walihusika na kifo changu, mujiandae, nakuja kulipiza kisasi. Kisasi changu, kisasi changu, kisasi changu, kisasi changu. Ona sasa wana kijiji wanapoteza maisha, sina hata
Mtoto, unalia nini?
Nimepotea njia.
Umepotea njia? Unaitwa nani?
Naitwa Lea.
Nyumbani ni wapi mtoto?
Sikumbuki nyumbani kwetu.
Zigwaha mwenyekiti.
Zigwehe binti yangu. Salama?
Mwenyekiti, unamfahamu mtoto?
Hapana, simfahamu, lakini amepotea njia na hivi nampeleka kwangu. Ni balaa kivipi binti yangu? Mimi namsaidia na hivi wazazi wake watakuja kumchukua nyumbani kwangu.
Mwenyekiti, mimi nimekuja kukuona kwa sababu tu ya mtoto, na wewe unasema unamsaidia kivipi?
Umekuja kuniona? Basi sawa, tuelekee nyumbani kwangu.
Mimi siendi huko mwenyekiti.
Kwa nini? Sumesema kuna maneno utaniambia. Tuelekee nyumbani basi.
Mwenyekiti, huyu mtoto ni hatari sana. Mimi nitakuja kukuona tu kesho.
Basi sawa, nakusubiri kesho nyumbani.
Sawa mwenyekiti, mimi nitakuja kukuona kesho. Ilo mtoto ni hatari sana.
Zigwa.
Zigwehe.
Mwenyekiti, hebu kuwa makini.
Sijali binti yangu.
Peter, Raya, kiukweli mambo ni mazito sana hapa kijijini.
Ah, mambo ni mazito tena kivipi Musa? Mbona sielewi?
Raya, kama nimewaita hapa, kuna maneno ambayo mganga amemaliza kumwambia mwenyekiti ambayo ni hatari sana hapa kijijini.
Ah, maneno? Maneno gani Musa? Na mbona kama upo sawa?
Musa, maneno gani? Basi tuambie tujue kaka, maana tuna wasiwasi.
Sikia niwaambie rafiki zangu, mganga ameambia mwenyekiti haya maneno. Eti kuna mtu ambaye alifariki hapa kijijini na huyo mtu anarudi juu ya kisasi kwa wanakijiji wote. Sasa mimi sikujua hayo maneno inamaanisha nini kwetu.
Ha? Kulipiza kisasi? Na huyo mtu ni nani?
Raya, hata na mimi sijui, na ndio maana nimewaita hapa.
Raya, mnaamini sasa nilichowaambia? Hata na mimi dadangu Finga ananiambia maneno, mimi nikafikiri ni ndoto. Sasa ndio yametokea sasa.
Peter, hiyo sio ndoto ya kawaida rafiki yangu. Hapa cha kufanya, kesho tutaongozana wote pamoja kwenda kumwona mganga, maana hatuwezi kunyamazia hili jambo, maana inatisha sana.
Tuongozane wote kufanya nini Musa? Eh?
Peter, tutaongozana wote pamoja ili mganga tupe maelekezo. Kwani kuna ubaya?
Musa, tusipoteze muda. Kesho asubuhi na mapema tuongozane wote kwenda kumwona mganga.
Maana ni hatari sana hapa kijijini.
Hapo safi ndugu yangu, kesho asubuhi tutakwenda kumwona mganga. Sawa.
Mume wangu, mimi siwezi kuishi na katoto ambako sijui.
Miriam, mke wangu, nimemkuta mwenyewe njiani akilia. Kwa nini nisimsaidie?
Hapana mume wangu, hebu pana tangazo ili wazazi wake waje kumchukua.
Nitafanya hivyo mke wangu, ila huyu mtoto hana tatizo hapa.
Sawa, najua mume wangu, ila mimi simupendi kabisa hapa kwangu.
Mke wangu, kwani mtoto ana shida gani hasa? Si ni mtoto mdogo tu.
Mimi simutaki tu hapa nyumbani kwangu. We katoto, sitaki kukuona hapa kwangu.
Mke wangu, hebu acha hivyo.
Umenisikia?
Jina langu, tuliza hasira, subiri, muda bado.
Binti yangu, usijali, nitakupeleka nyumbani.
Sawa baba. Huyu mama anijue vizuri. Ngoja sasa nimuoneshe mimi ni nani.
Mke wangu, mbona hivyo? Kuna nini?
Nimemkuta nje.
Umemkuta nje? Mbona hajatoka humo?
Hebu angalia, anawaka macho.
Mke wangu, umepatwa na nini?
Sawa mume wangu, utanielewa. Mume wangu, njoo one sasa.
Kuona nini?
Njoo.
Mbona hakuna kitu?
Hakuna kitu. Si mtoto wa mume wangu.
Mke wangu, umeisha chizika?
Ina maana huoni huyu mtoto?
Mke wangu, si mtoto huyu ndani. Mke wangu, si mtoto huyu hapa.
Ndiyo, ndo huyu hapa.
Tena ndo huyu hapa nje.
Ah, hapa hakuna mtu mke wangu, hiyo ni mawazo tu. Tuingie ndani.
Habari yako Sandra mwanangu?
Salama mama.
Sandra, kuna habari nimesikia kwako.
Habari gani hiyo mama?
Sandra, nimesikia eti wewe na Musa ni mtu na mpenzi wake. Je, ni kweli?
Ndiyo mama, Musa ni mpenzi wangu na anataka kunioa.
Pole sana Sandra, mimi siwezi kubali uwe na Musa.
Mama, mama, mbona kimya?
Hapana binti yangu, ila hongera sana.
Asante mama.
Sawa Sandra, uwe na mchana mwema.
Takulengo takulengo ye. Karibu vijana wangu, karibu tena sana. Msiogope vijana wangu, hii ni ishara ya mauaji.
Mganga, ishara ya mauaji? Haya ndo nini sasa mganga?
Ndiyo. Ila msiogope, ekosila ekosila.
Mganga, ekosila ndo nini? Sisi tumekuja hapa ili utupe maelekezo, ila hapana kutuambia ekosila.
Wakombozi wote wamefika paleo kabisa. Musa, wewe na wenzako ndio wakombozi wa kijiji.
Mganga, wakombozi kivipi? Mbona tukuelewi? Unaongea nini hapa?
Musa, kuna mtu amekufariki hapa kijijini na yeye ndiye ambaye jua kisasi.
Mganga, atakuwa ni mtu gani? Na hiyo mambo ya kisasi inatuchanganya sana. Mganga.
Ndio mganga, hebu tuambie. Maana hapa kijijini sio hata picha ya mtu aliyefariki hapa kijijini. Au niulize wenzangu.
Hapo sasa ndio maana niliwaambia mwanzo, mimi ndio wakombozi.
Mganga, ukombozi kivipi sasa? Hebu tupe maelekezo, tuelewe vizuri. Mbona hatujakuelewa? Au sio Musa?
Ndiyo mganga, hebu tupe maelekezo vizuri, maana hatukuelewi.
Sikieni, kuna dawa kumdhibiti huyo mzimu, maana tayari ameshaingia hapa kijijini.
Mganga, hebu tuambie basi hiyo dawa ya kumdhibiti huyo mzimu, mbona hapa tumechanganyikiwa.
Mtakwenda kwenye msitu wa Eliki na hapo ndipo mtapata hiyo dawa.
Msitu wa Eliki? Mganga, mbona msitu ni hatari sana?
Ndiyo vijana wangu, huu msitu ni hatari sana, ila nitawapa dawa ya kuwalinda.
Hata kama mganga, maana tumeshaambiwa hatari za msitu, ndio maana mimi siendi. Tunajua habari za msitu zote kwa jinsi zilivyo, ndio maana siendi kabisa. Labda Musa na mwenzangu hapa
Mimi nimemaliza. Msipokwenda huko kijiji chote kitaangamia.
Mganga, hata na mimi sitokwenda huko. Hakuna ambaye ataona kifo chake mbele yake alafu akwende. Raha amekataa na mimi pia nimekataa. Je, Peter, utakwenda?
We, mbona ndugu? Mimi najua hatari wa msitu sana. Musa, mganga, mimi siendi.
Ni vizazi vya kubukubu, msipokwenda huko hakika mutaangamia.
Mganga, mbona kama upo serious kabisa? Sawa, tumekubali tutakwenda huko. Hebu nasemaje wanangu? Lakini tutakwenda kumwona kwanza mwenyekiti ili tumpe hizi taarifa.
Nimemaliza. Mnaweza kwenda, mnaweza kwenda, vizazi vya kubukubu.
Sawa mganga, tumekuelewa. Oya, ndugu zangu, tuondokeni.
Mweza kwenda, mweza kwenda, vizazi vya kubukubu, vizazi vya kubukubu, mweza kwenda. Ulewe tatakulengwe lengwe.
Ah, baby, kweli nimekumisi sana. Nimezunguka na marafiki zangu, nimewatoroka kwa sababu yako. Jua Musa nakupenda sana.
Baby, mimi nimekumisi pia, ila wewe hauna hata muda na mimi. Mm?
Sandra, mimi sifanyi makusudi. Nakupenda ila majukumu tu ya familia. Sinajua bibi yangu huko nyumbani na mdogo wangu Esther wananitegemea mimi, ila usiseme hivyo, nakupenda.
Babe, nikuulize swali.
Naam, uliza tu mpenzi wangu.
Babe, unanipenda kama ulivyompenda Ana?
Ndio sana, nakupenda sana. Ah, Ana alikuwa mpenzi wangu ambaye nilimpenda sana kwenye moyo wangu, ila basi Mungu kamchukua na hivi nipo na wewe Sandra, so usimwongelee Ana tena hapa. Jua nakupenda sana. Sawa mami.
Najua kwamba unanipenda sana, ila simufikie Ana.
Sandra, kwa nini unasema hivyo?
Babe, kwa uzuri, kwa shepu, hata kwa mwonekano tu babe.
Mpenzi wangu, Ana ni mfu ambaye ameshakufa, na ukiongelea mfu hapa utakuwa unakosea sana, na utanikumbusha uchungu na mapenzi ya dhati ambayo alikuwa ananipa kila mara. Hmm? So umuache kaburini apumzike salama.
Sawa baby, ila samahani kama nimekosea.
Wala sijali mpenzi, haujakosea. Sawa. Lakini nampenda Ana sana, mwanamke ambaye nilikuwa namuwaza kila mara, ni mwanamke ambaye yuko kwenye moyo wangu, ni mwanamke ambaye tulikuwa napanga vingi sana kwenye maisha, ila isiwe tabu. Sawa.
We Sandra, binti mchawi, umeniua ili uwe na mpenzi wangu. We ringa tu, subiri nitakuonyesha.
Oh, baby, usikasirike basi, ni utani tu nakutania. Sawa mama.
Usimzungumzie Ana hapa, maana Ana alikuwa ni rafiki yangu kipenzi sana. So unavyoniambia hivyo, mimi namkumbuka sana, maana nilimpenda sana. Mm?
Mnafiki mkubwa, mnafiki mkubwa. Sandra mchawi, eti ulikuwa rafiki yangu. Ungekuwa rafiki yangu kweli ungeniua. Umeniua ili uringe na mpenzi wangu. Kweli sitakuacha mzima, naondoka.
Mganga, subutu kuwasaidia wanakijiji, nitakuua.
Haunitishi. Kwa nini siwasaidii? Nitawasaidia.
Simba, unataka ufe? Subutu kuwapa dawa kwenda kwenye huo msitu, nitakuua.
Unanitisha, unanitisha, nitawapa dawa.
Oh, unasubutu kuniambia utawapa dawa? Subiri nikuonyeshe. Kwa leo nimekuacha, ila subutu kuwasaidia, nitakuua.
Haunitishi, nitawasaidia.
Kwa heri, nakuja huko huko.
Miriam, mambo yamekuwa mazito sana. Sandra hanijue vizuri.
Anita, inabidi kumua Sandra, maana Sandra ni mwerevu sana.
Miriam, mimi namuvizia Sandra, nampa tu wiki 2 hatakuwa mzima.
Wanasema namuvizia na hujafanya tendo, hebu fanya haraka.
Miriam, Sandra ni mwerevu sana, ni yeye wa kutoka na kunisaliti mimi,
na bado natakutoa roho.
Miriam, Sandra ni mtoto mdogo sana, mimi nitamfunyanga funyanga.
Anita, hiyo ndo vitu vyako, hebu fanya kazi.
Kama niliweza kumuua Ana, kwa nini nisimuue Sandra?
Sasa
Miriam, bado sijamaliza hiyo dawa, na hivi nitamchanganyia kwenye maji.
Safi sana, mwanangu Kalebo atamupelekea maji.
Nimekuelewa, wala sijali, nitamaliza hiyo kazi baada ya wiki 2.
Basi sawa rafiki yangu, nakuamini sana.
Sawa, kwaheri rafiki yangu.
Kisasi changu, kisasi changu, kisasi changu, kisasi changu. Nakuja juu ya kisasi changu, wale wote